Sasa ndugu zangu, nilete somo langu la ufunguzi. Timotheo wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 8.
Nitasoma.
Amen.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Amen. Kwa hiyo kwa andiko hili yaonyesha wanaume wakikaa katika nafasi zao wanatakiwa kuwa viongozi wa ibada. Haleluya. Sasa ibada kwa wanaume tunajua inaanzia wapi? Si nyumbani? Ehe, tangu nyumbani baba uwe kiongozi wa ibada ya nyumbani. Mambo haya ni adimu mno. Nyumba nyingi wanaolea kiroho, familia, nyumba za waliookoka, nasema za waliookoka maana sio okoka tuwezi kusema. Unashangaa kiongozi zaidi ni mama. Na hili tutakwenda kuangalia vizuri huko mbele tuone kwamba hivi. Lakini katika andiko hili inaonyesha wababa ndio wanaoonekana ndio viongozi wa kunyanyua mikono na kuongoza ibada. Tusome pale Marko 6:42 44. Marko 6:42 44.
Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walio ila ile mikate wapata 5,000 wanaume.
Haleluya. Unaweza ukaona kama somo limeyumba, halijayumba. Liko pale pale. Ndivyo ilivyokuwa kwa wanaume wa Agano Jipya tulilo nalo. Yaani hapa nataka ufahamu historia wakati wa taifa la Israeli, halafu nakuja mpaka wakati wa Agano Jipya. Wanaume hawakuwa wazembe wa ibada. Haleluya. Kwa hiyo hiki ni kizazi tu ambacho lazima tupigane. Hiki ni kizazi. Wanaume hawakuwa wazembe wa ibada. Huu mkutano wa Yesu Kristo, wanaume peke yake walikuwa elfu ngapi? 5,000 wanahudhuria mkutano huo. 5,000. Hapo naacha wanawake kwamba walikuwa wangapi. Na hawa watu hawakuhesabu watoto. Walihesabu wanaume, umri ambao walijua mwanaume anahesabiwa umri gani. Walihudhuria mikutano ya Yesu Kristo. Katika mwongozo wa WHI kipengele cha pili na mstari wa nani na moja, kipengele cha pili moja, kuna sehemu inayosema makusudi. Kwa nini chama hiki kipo? Makusudi yake ni nini? Kumfanya mwanaume amjue Mungu na amtumikie Mungu. Hiyo ndio kusudi la kwanza. Amjue Mungu na amtumikie Mungu. Hilo ndio kusudi la kwanza. Baada ya kusudi hili, mwanaume mambo mengine yote yata line up, yatakwenda vizuri, yatajipanga vizuri kumtumikia Bwana. Sasa katika kitabu chetu cha mwongozo wa wanaume, ambapo tumeona makusudi ni hayo, nataka tujifunze. Mtachukua haya, lazima mchapishe haya. Tujifunze, tuone mchakato na mtiririko wa hali ilivyokuwa Huko Mwanzo, kitabu cha Mwanzo na mambo yalivyobadilika na mpaka sasa tuko namna gani na tukoje. Sasa nataka tujifunze na tuelewe kwa nini kuna tofauti hizi hata kiroho katikati ya wanaume na wanawake. Kuna tofauti. Tofauti zimekwenda katika urithi. Kwa hiyo tutaenda tuone mtiririko kwenye kitini nimeandika ni kama drama vile. Msomaji atakwenda akitusomea maeneo ambayo nitasimama, nitakwenda kusimama na kuelezea, kupanua. Kwa hiyo ninaomba msomaji atusomee Mwanzo 2:16 hadi 17. Mwanzo 2. Kwa hiyo sasa utaweka kitabu cha Mwanzo mpaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10. Tutakwenda tu na Mwanzo. Patuweke vizuri pale, maana ndipo penye somo la hali zetu. Tusome.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen. Hapa tunaona mwanaume wa kwanza, mwanaume mwenzetu wa kwanza, huyo aliyeitwa huyo mtu. Aliitwa huyo mtu. Mungu alimuumba akamweka katika bustani ailime na aitunze. Tufundishe na vijana wetu. Wengine wanadhani kufanya kazi ni laana. Hapa alipewa kazi ya kulima na kutunza hata kabla ya anguko. Tufundishe vijana wetu waelewe. Na wako wa baba ambao wanalishwa na wamama. Alioa makusudi mfanyakazi ili awe anapiga mguu nne, analishwa. Siku hizi wana lugha huko mitaani wanasema wanawake hawa wanajichukulia vibenteni. Vibenteni manake ni vijana wa kiume ambao hawajiwezi chochote, wanaanza kulelewa. Wafundishwe vijana wetu kwamba kulima na kufanya kazi ni agizo la Mungu hata kabla ya anguko na dhambi. Watu wanadhani kufanya kazi imetokana na laana, tungekuwa sijui tunafanyaje, sivyo hivyo. Sasa Mungu aliweka kufanya kazi na muda wa ibada. Hebu tusome pale panafuata Mwanzo 2:8. Aliweka kufanya kazi na muda wa nini? Wa ibada.
Ni 3:8.
Hapa 3:8.
Yes. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Inaishia hapo. Unaona, unaposoma pale kwamba kisha wakasikia sauti, ulikuwa ndio muda wa Mungu, amewacha wafanye kazi. Halafu ule muda wa jioni, ile ilikuwa jioni, saa ya jua kupunga ni jioni, ule ulikuwa ndio muda wa kukutana na Mungu na kufanya mawasiliano naye. Wengine wanasema fellowshipping with God, kufanya fellowship, kuwa na faragha na Mungu. Mungu ndiye alikuwa anatembelea wakati wa jua kupunga baada ya kazi. Ninaelewa, ninafahamu kama jimbo ilipaswa angalau tuwe tumejaza hapa, angalau pengine hata tuwe tumejaza hata na hiyo kolamu hiyo hapo, hiyo roho hiyo, jimbo zima angalau. Lakini utakuta utasema kazi wanaume, kazi majukumu, kazi majukumu.
Uwe na mtazamo wa Mungu, usio na mtazamo wa kibinadamu, utapotea. Kwa hiyo aliwapa muda wa kufanya kazi, lakini pia aliwapa muda wa kukutana nao wakati wa jua kupunga. Huu ni wakati wa ibada na Mungu. Wanaume tuheshimu ibada. Amen. Amen. Naamini masikio yako yatazibuka. Na maneno haya ninayozungumza usiyapuuze. Usiyapuuze. Haya. Sasa mstari Mwanzo 3:6. Tunakwenda kusoma pale. Mwanzo 3:6.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Ndiyo. Sasa dhambi inaingia. Mwanamke amechukua matunda katika ule mti uliokatazwa, akampa na mume wake akala. Tunaendelea hapo. Kwa hiyo wakawa wamefanya dhambi, sio? Walikuwa wamefanya dhambi, sawa sawa jamani? Walikuwa wamemkosea Mungu, sawa sawa jamani?
Amen.
Ehe. Haya, tunaona matokeo ya kumkosea Mungu. 3:7. Mwanzo 3:7, matokeo ya makosa.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini.
3:7.
Amen. Wakajifanyia nguo.
Ndiyo. Wakajifanyia nguo. Sasa wamefanya dhambi, utukufu wa Mungu ukaondoka, wakawa uchi. Mtu kishafanya dhambi tu, kwa kweli unaweza kujisikia huna amani na uko vibaya, na si ajabu kaanza kulegea katika mambo mbalimbali, hofu kila wakati. Mara mchungaji akihubiri namna fulani, unahisi kuna mtu labda amefunuliwa akapeleka ujumbe kwa mchungaji, unapata shida, utukufu umeondoka. Tunakwenda kichwa cha somo pale tunavyoendelea na kitabu cha Mwanzo hicho hicho, Adamu kama kiongozi. Adamu kama kiongozi. Utayakuta hayo vizuri utakapokuwa na kitini. Mwanzo 3:9 tusomee. Mwanzo 3:9.
Mwanzo 3:9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Umeishia hapo?
Amen.
Ha? Kweli? 3:9. Sawa. Okay. Niko na drama hiyo. Akasema uko wapi? Hii ndio shida. Mungu alikuja kama kawaida saa ya nini? Ya ibada. Akawakosa wapi? Ibadani. Mungu alikuja wakati wa jua kupunga, saa ya ibada, akawakosa ibadani. Kwa hiyo anauliza Adamu uko wapi? Na Mungu alihesabu Adamu ndiye kiongozi wa nyumba. Saa ya ibada Mungu alitokea, hakuwakuta. Anapoita hakuita Adamu mko wapi? Alisema, bali alisema Adamu uko wapi? Maanake Mungu alimuona Adamu kama kiongozi wa familia. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Adamu ni kiongozi wa nini? Wa familia. Na anasema uko wapi, wala asemi mko wapi. Unapokosekana ibadani, umefanya dhambi gani? Hawa jamaa walikosekana ibadani, waliasi amri za Mungu. Wewe unapokosekana ibadani, umefanya dhambi gani? Tuwe waangalifu. Haleluya. Job, tuwe waangalifu. Haya. 3:10.
Mwanzo 3:10 panasema nilisikia sauti nikajificha ni uchi. Tusome.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Nikajificha. Mungu anashangaa, kwa nini umejificha? Umekula yale matunda? Hebu tusomee Mwanzo 3:11.
3:11. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Ndiyo. Haya, tunakwenda 3:12. Huyu mwanamke uliyenipa kanipa matunda. Twende huko.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Haya, keti bwana. Sasa kuna kichwa cha somo, kuna kichwa cha habari kinaendelea, kichwa kidogo kinasema Adamu apoteza kielelezo. Adamu anapoteza kielelezo. Mwanzo 3:12, Mwanzo 3:17. Adamu anapoteza kielelezo. Mwanzo 3:17.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Mungu anamwambia Adamu,
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Sasa wanaume ndio tunaanza hapo. Wanaume sawa? Sawa wanaume?
Sawa.
Ndio tunaamka hapo sasa. Ndio tunaanza wanaume hapo. Sasa ndio tunaanza hapo. Mungu anasema umeisikiliza sauti ya nani? Ya mke wako. Yaani niliyokuagiza mimi sauti yangu uliipuuza, ukaamua kuisikiliza sauti ya mke wako. Sasa laana hizi ndio zinazosomwa. Nimeona nyumba nyingi kama mwanaume ndio mwenye sauti, mwanamke ndio mwenye sauti. Ukweli hata mahali hapo ni pagumu sana. Ni pagumu sana. Mchungaji ameitwa, ni mchungaji wa kanisa, lakini lile kanisa ikionekana mama mchungaji ndiye mwenye sauti, pana shida hilo kanisa. Au sio ndugu zangu? Pana shida hilo kanisa. Na huyo baba mchungaji utahitaji kumwombea, usimhukumu. Utahitaji kumwombea kweli kweli. Yaani yuko pagumu kuliko unavyoona. Yuko mahali pagumu sana kuliko unavyoona. Kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako, ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo mwanaume anapoteza nafasi na anapoteza uelekeo. Tangu hapo tuko katika shida sote. Sote tuko katika shida. Sote. Sote. Hata juzi juzi tu kuna mahali fulani kanisa moja tumejaribu kutembelea. Tumeona mwanamume yuko chini ya mwanamke na kuna matatizo. Kukawa na yani yanahatarisha hata kuvuruga kanisa. Anaisikiliza sauti ya mke wake. Sauti ya mke wake. Hii ni shida. Hii ni shida. Tunakwenda, utayaona kwenye kitini chako. Tunakwenda matokeo yake ya mwanaume na mwanamke. Matokeo ya mwanaume na mwanamke baada ya kukosa. Utayaona tu, lakini unapoandika akili yako inazidi kushika vizuri. Matokeo mwanaume na mwanamke baada ya kukosa. Utaandika urithi Wa hulka. Nikisema urithi wa hulka, maana yake zile tabia za asili. Tunazo tabia za asili za namna mbalimbali. Kwa hiyo kuna tabia za asili ambayo mwanamke anazaliwa nayo, kuna tabia ya asili ya mwanaume kama mwanaume anazaliwa nayo. Yaani wanaume, wanawake hata wakikaa wanasema bwana, wanaume hawa mama yao mmoja. Na sisi wanaume tunasema wanawake bwana mama yao mmoja, kwa zile tabia sasa. Sasa tu wapi tunazipata zile tabia katika maumbile yetu? Mwanzo 3:12. Tunarudi hapa.
Mwanzo 3:12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Kaa tu. Sasa japo linarudiwa hilo, nataka sasa uelewe, tuelewane. Hapa mwanamume alimlaumu mke na Mungu aliyempa huyo mwanamke. Tusome Mwanzo 3:13.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya?
Kila mmoja anaulizwa, anahojiwa.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Amen. Asante. Haleluya. Hapa ndio panaanza kutuletea nini? Tofauti zetu. Niko kiroho na tunakwenda kiroho na tutajifunza na tutaelewa vizuri. Ndivyo ilivyo. Tunapokuja hapa tunaona mwanamke alimlaumu Mungu. Marafiani, mwanamke alimlaumu Mungu? Alimlaumu nani? Nyoka. Ndio makosa yanapoanzia. Sisi tunamrithi Adamu na wanawake wanamrithi nani? Eva wao. Hawa. Muhimu. Mwanaume alitumia akili yake kutafakari chanzo, akagundua tatizo ni mke na Mungu. Na ndio maana alitoa yale majibu yale. Sawa sawa jamani. Akagundua tatizo ni mke na Mungu. Huyu mke uliye Kwa hiyo ili kutatua tatizo alifikiri na akatafakari kupitia akili yake na akapata majibu hayo. Kwa hiyo kwa hapo utagundua mwanaume ni mgumu wa kuamini na kutubu. Haleluya. Haleluya. Mzee wangu nasemaje hapa? Wanaume kila kitu tunatumia nini? Akili zaidi. Ni ngumu sana kuamini na kutubu. Pia ni wagumu hata kusamehe. Ndivyo tulivyo wanaume. Sasa mwanamke aliisikia sauti ya nyoka. Sasa mwanamke huonewa zaidi na nyoka, shetani, mapepo, kwa kuwa aliisikiliza sauti ya nyoka iliyomdanganya. Pia sasa tunarudi kwa mwanaume. Nazingatia hilo mwanaume. Mwanaume ni dhaifu kwa mwanamke kwa kuwa aliisikia sauti ya mke wake. Ukinibisha bisha tu, lakini ndugu yangu, Una mambo fulani unaiona hayaendi vizuri nyumbani, unajinyamazia. Haleluya. Ah, Bishop upo? Amina. Asante sana Bishop. Mwanaume ni dhaifu kwa mwanamke. Tuko hivyo. Na usicheze, kwa sababu tulisikia sauti ya mke, tumerithi. Ndipo sasa unaweza ukaona Samsoni na mabavu yake, aling'oa malango, alimng'oa Delila, hakumuweza, hakumuweza, hakumuweza. Unaona wakina Daudi na rundo zima, shida tu, rundo zima la wanaume. Nataka nikwambie, Biblia inaposema enyi waume tumieni akili zenu hao viumbe dhaifu na nini, Bwana, neno hilo ni pana sana. Kweli uwe na akili kweli kweli. Hivyo utatumia akili kwa kitu kisicho na akili? Oh. Tuna mentality, tuna mawazo kwamba wanawake hawana akili hawa. Imesema tumia kwa sababu kina akili. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeoa, maana wa baba tuliooa, kama ni kijana natarajia kuoa baadaye, yuko hapa. Lakini wote tunafahamu maisha, ndoa zetu zilivyo. Unakwenda unakuwa mwangalifu sana na mambo, na usipokuwa mwangalifu vizuri, mwanamke mkosaji anakuwa safi mbele ya jamii yote, alafu jamii nzima inakuona mwanaume chizi kabisa. Wewe utaangukiwa na gogo. Kwa hiyo kuna vitu nataka wanaume, kwa sababu hii ni hulka, ni masuala ya urithi, tujikite ili kusudi tuwe vizuri. Amen. Tuwe vizuri. Kwa mfano kama sasa hivi kizazi cha leo cha vijana wetu ambao hawana misingi ile ya zamani, wanaachana ovyo tu, wanaoana siku chache makanisani, wanaachana ovyo tu, wanaachana ovyo tu. Hali ni ngumu. Sasa twende na kichwa kidogo ambacho kitasema ibada. Ibada. Mahusiano yako Mungu, mahusiano yako mwanaume na Mungu. Hapa ndipo nataka tusisitizane hapa ili tuwe salama. Mahusiano yetu na Mungu. Yaani katika ufunguzi huu nimechukua kipengele cha pili tu katika mwongozo wenu. Kipengele cha kwanza katika ile sijui mnaita ibara hii haijaandikwa vizuri, sikujasoma vizuri. Lakini kinachosema mwanaume kwanza mahusiano yake na Mungu, awe mtu wa Mungu, mcha Mungu mwanaume. Haya, tusomee Ebrania 10:25, ibada. Ebrania 10:25.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Kuhudhuria mikusanyiko kunasaidia sana uhusiano imara na Mungu. Lakini wanaume tuwazito, labda ni kanisa langu tu.
Mgeni, kanisa lako wanawake na wanaume wepi ni wengi kuhudhuria ibada, na hasa katikati, hata kuokoka tu. Tuna tabu, tuna tabu kwa sababu lipo tu ndio limekaa mfumo huo tu, wagumu tu, wagumu. Ibada kuhudhuria ni shida. Nimeanza hapo mwanzoni. Mungu alimpa kufanya kazi katika ile bustani, kuilima na kuitunza. Lakini pia alimpa muda wa ibada, fellowship with God, ibada na Mungu wake. Akawa na ile ibada. Dhambi ilipoingia ikawatoa ibadani. Lakini sasa kwa sababu mwanaume alitumia akili sana kumjibu Mungu, imetuathiri sisi wote katika uzao wa Adamu. Mwanaume mahubiri yoyote akihubiri lazima afikirie sana, ndipo anapoamua. Ukija utoaji, afikirie sana hela yake inakwenda wapi, ndipo anapoamua sana. Na mimi nina wababa kwangu, wengine wako hapa. Tutegemeze mchungaji, watabishana huko we. Tukutane wiki ijayo, tukutane. Watakutana we. Ui. Na mimi nakufa na njaa. Mwanaume mwenzao. Halo? Wa baba, tujenge uhusiano na Mungu. Tujitahidi ibada. Tusizipuuze, tusidharau. Tusidharau ibada. Ndio penye maonyo na kujengana. Katika somo hili, kwani mwanaume akijenga uhusiano imara na Mungu, vipengele vingine vinavyofuatia mwongozo wenu ule atavifanya kwa faida ya umilele kabisa. Hataishia ubuldoza, mtengeneza barabara tu. Shida ni hapa, wanaume wengi si wahudhuriaji wazuri wa ibada. Hili si jema machoni pa Mungu mwenyewe. Tabia hiyo sikufafanua pale. Ubuldoza ni nini? Kama ulikuwa unalala sasa amka. Buldoza ni lile katapila lenye jembe la kusembua barabara, vigogo na miti na nini na kutengeneza barabara. Uliwahi kuona burudoza limetengeneza barabara imetoka vizuri, imeshindiliwa baada ya kutengenezwa, halafu limeruhusiwa kupita juu ya barabara? Linabebwa juu ya gari jingine lisikanyaga. Na wanaume hasa sisi wa Afrika, na yafundisha leo hapa, Mungu akikujalia huko mbele maisha, utakumbuka mafundisho niliyosema. Utakumbuka. Leo unang'oa visiki vya kiuchumi watoto wako wasome. Mwisho wa siku watoto wakishasoma, wameajiriwa, mna umri fulani umekwenda kwenda hivi, upendo wa mama huwa unahamia wapi zaidi sasa? Kwa watoto. Halina ujanja katika Afrika. Hata bwana mdogo naye kuwa vitoto bado vidogo, labda wewe. Visome, vina chochote, vina uwezo wa kutuma chochote. Utashangaa huduma zitakavyoyumba. Hata sisi wachungaji ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ni pasenti inaweza kuwa 5 tu katika Afrika, labda mambo yakawa vizuri, watoto wakajaribu kuweka wote sawa, lakini vinginevyo ni bulldozer.
Umesomesha, imekuwa hivi, lakini yale matunda yale sasa bado. Samani nikusimamishe mzee wangu hapa. Na majina unajua Uhagile yuko pale nyuma na huyu hapa. Nyie kina mzee Uhagile na Uhagile na wewe simama. Na Mluisa simama, jamaa zangu hapa. Naweke mifano hawa wazee wangu. Umri huu bado huu, hata mzee wangu pale inaweza kuwa bado. Tukae. Mambo yanaweza kuwa yanakwenda vizuri. Kuna umri ambao ni mgumu. Unashangaa baba unaachwa na house girl au house boy huko nyumbani. Mama anakwenda kutembelea matawi yake. Haleluya. Anakwenda kutembelea nini? Matawi. Tawi lingine liko Dar es Salaam. Sababu wameniita watoto kule, nende nikaangalie, nadhani wanahitaji nikaone. Tawi lingine liko Mwanza, baba. Tawi lingine liko Dodoma, baba ameniita. Ndivyo hivyo. Ulichukua muda wako wote kujaribu kuijenga familia hii na kuifanya isome na nini, mpaka unaharibu uhusiano wako na Mungu. Mwisho ndio huo sasa. Mwisho ndio huo. Wengi tu baada ya hapo na mafanikio yamejitokeza na huwezi kuzuia, wanakana watoto, wanasema wanangu, niwaambieni, bila ya mimi msingefikia hapa mlipofikia. Watoto wanalishwa hiyo sumu, we huna habari. Ndipo hapo narudi tena, baba zangu, mnapotoa fedha zenu kusomesha watoto, zitoweni ninyi wenyewe. Naita watoto, sema mwanangu, hii ni ada. Wewe tangu mwanzo unamwambia mama kawapatie. Si mnaona nyinyi wenyewe nilikuwa nawapatia hela mimi mwenyewe. Anataka favor ya wale watoto. Tumefanya makosa hayo. Watoto wameona ya kwamba mama ndiye aliyewapenda na kuwajali. Kumbe sivyo. Unatupa mapema sana. Wakisha kuwa na chochote tu watoto, mambo yanayumba. Na usisahau, huu ni wimbo wetu wa kawaida. Fedha ya baba ndio itumike pale kwa familia. Ya mama ni yake, hata kama ni mfanyakazi. Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli si kweli?
Kweli.
Ukileta za kuleta utaumbuka. Ndio watu na nyamaza. Sasa ndugu zangu, tunapoacha uaminifu wa ibada, kuna kitu kwa Kiingereza sasa tunaita life span. Life span, yani maisha ya mwanaume, urefu wa maisha ya mwanaume ukilinganisha na wanawake, ni wepi wana maisha marefu zaidi? Wanawake. Wanawake wana maisha marefu zaidi. Sisi yetu yanakwenda kwa ufupi sana. Jana leo nitakwambia, tukisoma katika Mwanzo 23 mstari wa 26. Mwanzo 23 mstari wa 26, tusomee Mwanzo 23 mstari wa 26.
Kutoka.
Kutoka. Sasa tunakwenda kitabu cha Kutoka. Cha Mwanzo tumeachana nacho sasa.
Amina, 23 26. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Yaani hapa nimechukua eneo la hesabu ya siku zako, yani miaka ya maisha yako Mungu aliyokupangia ataitimiza. Kuna miaka wanaume inayofupishwa kutokana na mazingira, mahusiano katika ndoa magumu, magumu mno, miaka inafupishwa, shida na stress nyingi, miaka inafupishwa. Sasa ahadi ya maisha kujazwa na Mungu, ahadi hii ni kwa mwanaume na kwa mwanamke sote. Lakini Tunaona upande mmoja maisha yanakuwa marefu, sehemu pasenti kubwa wanawake yanakuwa marefu, lakini wote tulipewa ahadi moja, ila kuna sababu. Tujaribu sababu wanaume kufa mapema zaidi, wengi wao. Sababu ya kwanza, wanaume tumejitetea mara nyingi kwamba majukumu ni mengi, lakini siku kupungua sana kutokana, mara nyingi siku zimepungua sana kutokana na kutunza matatizo, stress, matatizo magumu mioyoni mwetu wanaume wengi. Nitapaeleza napo hapo. Tunatunza matatizo tulionayo mioyoni, tu wagumu kushirikisha mtu mwingine. Wakati ukija kwa wanawake, wao hushirikisha mtu mwingine, liwe zuri liwe baya. Hatungemsisitiza mke wako, hili tulilo nalo usiseme popote. Ataondoka, ataenda kwa jirani, atasema nipe beseni lenye maji. Atachukua beseni au dishi lenye maji, atatumbukiza mdomo wake mle ndani. Mimi na mke wangu sasa inakuwa dudu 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 dudu, yale maji yana angalau atoe. Sisi hiyo hatuwezi. Tunatunza. Mambo mengine ni magumu, tunatunza tu, hatutaki kushirikisha. Mungu ametupa wachungaji, hata kwa mchungaji hutaki kushirikisha. Shirikisha, unatema. Unapokuwa hushirikishi na unabeba ile mizigo, na Biblia inasema mtwikeni Bwana, hatuna muda wa kumtwika. Sasa kunakuwa na stress ndani yako, fadhaa nyingi, mzigo wa mambo magumu katika maisha yako. Hebu tuangalie kidogo wenzetu wanawake, kama nilivyotoa mfano. Tusome Mithali 21:19. Wao wanatoa maneno, yani hawanyamazi, hawanyamazi, wanatoa maneno walionayo, watashirikisha mahali. Ukiona yani mwanamke ambaye atakufa nayo hivi ni 1 kwa 100. Hebu tusome basi.
Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi.
Sasa huyo mgomvi mchokozi maana ni mwenye makelele sana. Na huyu jamaa akasema afadhali kukaa kwenye nyika. Sasa wanaume tunakaa kwenye nyika japo tuko ndani ya nyumba, ndani ya familia, tuko kama nyikani. Yaani tunajisikia kama wapweke. Tumekaa nyikani, tumejiinamia na matatizo yetu. Hatuna pa kushirikisha, hatutaki kushirikisha. Sasa ibadani ni wavivu. Kwa Mungu unashirikisha saa ngapi? Sasa mtu wa Mungu na mwanaume unakufa, Mungu umemchukiza. Kama utaingia ni kwa neema tu, maana hukuonekana katika mikusanyiko, hukuonekana ibada, huonekani, na maisha yanakuwa mafupi. Magonjwa ukiyapata yanataka imani, na imani inatakiwa uwe ulikuwa na bidii ibadani, ulisikie neno la Mungu lijenge imani. Haleluya, haleluya. Unabakia na kuwaza na kuwazua mpaka kichwa kinaharibika, kinachemka. Wenzetu wanapiga makelele na ndivyo wanavyotoa sumu zao. Hizo ndio kelele zao. Kisayansi wanasema mwanaume kwa siku anaweza kaongea maneno 6,000, lakini mwanamke 12,000 kwa siku. Chapa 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 we. Sasa wewe umeyafungia namna hii. Ni kweli. Hebu tuondoke tena hapo. Hivi tunakaribia kumaliza.
Hebu tuondoke tena hapo, tuone siri nyingine walionayo wao, alafu nitaparudi kidogo kusisitiza mahali hapo. Yeremia 9:17. Yeremia 9:17.
Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni.
Amen. Kwa hiyo wanawake ndio wanaambao wanajua kufanya nini? Kuomboleza. Sasa kuomboleza, kuomba mbele za Mungu. Je, sisi wanaume kweli tunapokosa ibada, kuna mahali kweli tunapoomboleza kweli? Tuna nafasi ya kumwomba Mungu kweli? Hatuna. Hatuna. Sasa ibadani ni shida. Una nafasi ya kumwombolezea Mungu na shida zako ziondoke? Kwa hiyo hatuna nafasi ya kumwomba Mungu, kuzipeleka shida zetu. Kwa nini maisha yawe marefu? Mungu ana sababu gani ya kurefusha maisha yako kama humchi? Ataingilia wapi? Tunapuuza ibada. Tunapuuza ibada. Wanaume kila mahali. Halo. Wenzetu wanapoomboleza ndio wanamimina. Hivyo ndio wanapona. Katika Mithali 10:27. Tusome 10:27.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu.
Kumcha Bwana kwafanya nini? Kumcha Bwana kwafanya nini?
Kwaongeza siku za mtu.
Sawa. Wewe kwa nini ziongezwe wakati humchi Bwana? Twende.
Bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Unaingia kwenye eneo la wasio haki. Kumcha Bwana kwa ongeza siku. Kumcha Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu kwa maagizo yake. Hii ni pamoja na ibada. Wanaume tuamke, tukae kwenye nafasi zetu, tuwe mfano kwa wanetu wa kiume pia. Haleluya. Nikwambie ya kwangu na mimi. Kuna wakati na hasa ibada za katikati inatokea, ninalo kundi la wanawake tu, wanaume hawapo. Sasa sijui niseme mnipe kitabu cha wanawake niwafundishe somo wanawake, maana wanaume hawapo. Shida hii ndugu yangu, hakuna mchungaji asiye na hilo. Wanaume tumeweka mifano mibaya, tutajibu. Tumeweka mifano, wanatufuata nyuma mpaka vijana wetu wa kiume wanatufuata nyuma. Nao wana tabia hiyo hiyo kama wa baba, wanatufuata nyuma. Ni shida sana. Ndugu zangu, tuwe mfano mzuri kama maandiko yanavyosema. Nilitamani nipate kila kanisa, maana tutakuja kuulizana wachungaji, kanisa ambalo hakufika angalau hata mmoja, useme tu bahati mbaya, kwa sababu wa baba ni wagumu kuokoka, mwenzenu sina hata baba mmoja. Tutakukubali tu, maana tunajijua, tutakubali. Lakini vinginevyo tunakwenda kuharibikiwa hata ndoa zetu, kila kitu. Ndugu zangu, tumche Bwana tuongeze siku za kuishi kwetu. Tumche Bwana tuongeze siku za kuishi kwetu. Tusipuuze ibada wanaume. Tuweke mfano hata kwa watoto wetu. Mungu apendezwe na sisi. Tusimame.